Tuanze nalo.
Na ndo lililopo. Yani ndio somo lililopo baoni.
Twende.
Kwa mtu ambaye pengine hakusikiliza hekaheka jana, naomba nianze nyuma kidogo. Ni kwamba inasemekana au inadaiwa kuna mama ambaye amemuua msichana wake wa kazi maeneo ya Tabata huko, na inasemekana alivyomuua alimbeba yule msichana kumpeleka moja kwa moja Muhimbili pale emergency, ambako ndo alishtukizia kwamba yule msichana amekufa muda mrefu na inawezekana kabisa kifo chake kimetokana na kuuliwa, kwa mujibu wa pale tu alivyokuwa amepokelewa. Na walimshtukizia zaidi baada ya huyo mama kuandika jina la uongo, lakini pia kutoa namba ya simu ya uongo. Kwa hiyo ilikuwa aende pale atelekeze ule mwili aishie.
Akimbie.
Lakini walivyomshtukizia wakapiga simu polisi. Polisi walipokuja pale kweli kumhoji vizuri yule mama, akaja kugundua kwamba yale majina sio yake, ile namba ya simu sio ya kwake ambayo alikuwa ameiandikisha pale. Kwa hiyo ndo akashikiliwa na kweli kurudi mtaani, majirani wakasema ni kweli huyo mama ndo kawaida yake, amekuwa akinyanyasa sana wasichana wa kazi, wajukuu zake, mpaka watoto wake wamemkimbia, na yani maneno yakawa mengi kwamba ndivyo alivyo kwa mujibu wa majirani zake kule Tabata, na hata jana uliwasikia. Sasa basi kilichotokea, kwa sababu yule msichana ni msichana wa kazi, na jitihada zilifanyika, kwenye simu yake ilipatikana namba ya ndugu zake huyu msichana ambao wako Ngara. Kumbe ni Ngara. Jana nilisema Kagera, eh? Baada ya kuongea na ndugu yake mimi vizuri, sasa ndo akaniambia sisi tuko Ngara. Kwa hiyo baada ya ndugu yake kupatikana kuongea, aliongea na mtoto wa yule mama, lakini alivyokuwa anaongea naye walionekana kwamba ni watu ambao hawawezi kuweza kufika huku Dar es Salaam kuja kuchukua msiba na kuupeleka nyumbani kwao, kutokana na hali ya maisha.
Ngara.
Baba yao ni mtu mzima na mama yao alishafariki miaka mingi, na wenyewe ni wadogo, sababu hata msichana alifariki ni mdogo na huyo kaka yake wa kwanza ni kijana mdogo. Nilikuwa naongea naye jana, anaitwa Imani. Kwa hiyo niliomba namba yake huyo kakake jana, nikapata na tukazungumza. Akaniambia kiukweli, dada, natamani kuja sana kuja kuchukua mwili wa ndugu yangu tuje tuuzike kwa heshima huku nyumbani, lakini huo uwezo sina, hatuna, hatuwezi. Hata wana ndugu zake wengine anasema upande wa babake pia ambao wamesema hawatoweza, kwa sababu pia walikuwa wanaogopa kuja. Ndugu zake walimwambiaje huko wengine, unataka kwenda huko, ukiambiwa ukamzike ndugu yako utafanya nini? Ukizingatia huko anasema hawana ndugu kabisa, kwa mujibu wake yule kijana. Kwa hiyo jana mimi nilisema kwamba nitaongea naye vizuri ili nimuelewe, tujue anakwama kwenye nini, kama vipi Watanzania tumsaidie kwa kumchangia ili aweze kufanya nini, kufika hapa Dar es Salaam na kuchukua mwili wa ndugu yake na kuondoka kwenda kuuzika nyumbani kwao Ngara kwa heshima. Na ndo anachokitaka na ndo anachotamani, lakini huo uwezo hawana. Kwa hiyo nikasema nitalileta hapa. Sasa nimeongea naye vizuri yule kijana na tumeelewana. Akasema dada, kama mtatusaidia tutashukuru ili tuweze kupata mwili wa ndugu yetu, tufanye nini? Tufanyie maziko. Na Mwijaku jana ulisema kwamba nizungumze, ukaniambia nakupa kazi, zungumza naye.
Host Gea.
Ehe.
Jambo umeshalizungumza, umeshalifikisha hapa. Kwanza sisi wenyewe hapa tunalibeba, tutachanga, lakini mimi nina wadau wangu.
Ndio.
Kila mtu atakuwa na wadau wake. Hatuwezi kukosa gari ya milioni 1 kwenda Ngara, kwa sababu mpaka gari mpaka Ngara milioni 1 tu.
Sijui.
Na mimi ndo nakwambia
Ni la kubeba mwili, maana kuna tofauti kati ya kukodi kawaida.
ni milioni 1 gari ya kubeba mwili kwenda kupeleka Ngara.
Sasa sikiliza, kwa sababu tunakuja katika kuomba msaada wa wananchi, lazima uwe una uhakika, kwa sababu tusije tukafanya kitu ambacho mwisho wa siku watu wakapata milioni, kumbe hela haitoshi.
Mwijaku, yani tujue.
Mwisho wa siku hela ikawa chini ya hapo, alafu ikawa tumechangisha milioni.
Kwa sababu ehe.
Kwa hiyo lazima upate uhakika kwenye hili.
Na yule kijana mwenyewe akasema hajui.
Ukitulazimisha milioni itakayopungua unatoa wewe.
Tukubaliane.
Tukubaliane. Unahitaji kufanya research au tuchangishe milioni itakayopungua utatoa.
Naomba tuulize watu wa magari.
Tuongee na wataalamu, tuulize kwanza.
Nitakushangaa.
Wale wa magari tuwaulize wa confirm, lakini mimi ilikuwa miaka miwili iliyopita hiyo milioni.
Ndio ulisafirisha msiba bwana.
Bukoba tulisafirisha kwa milioni Bukoba.
Oh. Sawa. Halafu sasa kitu kingine ambacho nilikuwa nimewaza, kwa sababu anayekuja ni mmoja tu, anayekuja ni yeye ambaye ndio tunamsaidia aweze kufika hapa. Huyo kakake anaitwa Imani, ndio anayekuja yeye tu. Kwa hiyo tukasema, mimi nikawaza sasa kama kukodi Costa na msiba, Costa nzima awepo peke yake tu na msiba. Kwa haiwezi kutafuta gari nyingine ambayo itakuwa ni ndogo ndogo ambayo inaweza ikabeba msiba na yeye wakafika kwa Ngara kwenda kufanya mambo.
Yeye aje.
Inawezekana, sio lazima Costa.
Sio Costa.
Eti eh? Sio lazima.
Sio lazima Costa.
Sio Costa.
Labda angepa
Sasa kwa kuwa umetuletea mrejesho, kwa sababu tulitaka tujue nini kinaendelea, ushatuletea mrejesho. Kwa hiyo sasa cha kufanya kwa hapa, producer wetu najua hiyo kazi anaiweza sana Bwana Hussein, kufuatilia, tuweze kuangalia usafiri, halafu baada ya hapo tuweze kujua gharama zake.
Sawa, lakini pamoja na yote tutaanza pia kupokea michango.
Sawa. Sasa michango tunaipeleka kwa nani?
Sawa. Kwenye kuna namba ya producer wetu.
Okay.
Amenipa namba hapa hapa, hii namba ndo tutaitumia.
Sawa.
Kwa yoyote yule ambaye atakuwa amegusa kwa namna moja ama nyingine, ili tuwezeshe huyu msichana kwenda kuzikwa nyumbani kwao, kusafirisha mwili kupeleka nyumbani kwao.
Kusafirisha mwili.
Kwa sababu hata yeye huyu kijana niliongea naye amesema ameongea na polisi na wamemwambia kwamba tukimaliza taratibu zetu za uchunguzi mwili mtakabidhiwa kwa ajili ya kwenda kwenye maziko.
Sadaka sadaka.
Anataka kuja hata leo hii aondoke Ngara aje huku. Lakini tukiwa tushafanya nini? Tushamhakikishia nani kuhusiana na hilo. Lakini mimi nafikiri litawezekana. Sisi wenyewe leo tena kama leo tena tutachanga michango yetu.
Sisi hapa tuseme kwanza ili kuja ona afike hapa sasa sema hata tukitoa laki laki maana 400,000. Sisi hapa.
Sawa. Lakini namba ambayo utakuwa umegusa kwa namna moja ama nyingine unataka kutoa sadaka yako, pengine ulikuwa hujui wapi pa kuipeleka, tunakupa namba ya simu hii 0687.
Ya nani sasa kwanza?
Hii namba ni ya producer wetu ya Hussein. Yeye ndo atatusaidia kukusanya hii michango.
Ah. Sawa.
0687 84 28 91. Jina linakuja Hussein Nomba.
Rudia tena.
Nhomba.
Nhomba.
Mhomba.
Kuna H pale.
Anaitwa Bwana Hussein Ali Muhammad Mhomba.
Nhomba. Nhomba.
Nhomba.
Nhomba. Usisahau hiyo Nhomba.
Haya, narudia tena hii namba.
Hussein bin Ali.
Tabora hiyo.
0.
0687 84 28 91. Yani shida yetu ile kijana akifika hata kama kutakuwa kuna mahitaji mengine pale hospitali nini pesa labda kwa ajili ya kuhifadhi mwili, yeye kuweza kusafiri kwenye msiba pia huko nyumbani kwa ajili ya kwenda kuwasaidia itakuwa sio vibaya.
Hata yeye mwenyewe akifika hapa kukaa hapa.
Kwa hiyo tunaweza tukafanikisha leo hii akapata usafiri wa kuja nao da, kama afike hapa na nini, akifika atakuwa mgeni wetu. Kwa hiyo
Sisi tutamkirimu.
Ile gia kule sana panda tu basi kuja huko.
ndio kutoka Ngara
Angeanza usafiri. Kwa sababu hafiki siku hiyo hiyo unajua.
ataanza.
Kipande baba.
Ataanza sawa.
Yaani hapa lazima aanze kusafiri kesho asubuhi mapema.
Yeah.
Hafiki siku hiyo hiyo.
Kwa anafika kesho kutwa Ngara tu Dar es Salaam. Sawa. Jamani, namba ndio hiyo. Kwa hiyo yoyote unaotusikiliza ambaye utakuwa umeguswa kwa namna moja ama nyingine, utatuma sadaka yako, huu mchango wako humo wa msiba, ili tuweze kumsaidia huyo binti akazikwe nyumbani kwao. Vinginevyo ndugu uwezo wa kuja kuchukua mwili hawana, kwa hiyo itabidi azikwe na serikali. Kwa hiyo tusaidiane, tuwezeshane kwenye hilo ili aweze kusafirishwa.
Sawa sawa.
Na sisi michango yetu pia tutaiwasilisha.
Sisi tunaanza leo kwa sababu kesho yule aanze safari.
Tutaiwakilisha.
Yule anaanza safari kesho asubuhi insha Allah.
Sawa. Kwa hiyo sisi tutaanza kwanza apate usafiri wa kuweza kuja. Akishafika mambo mengine tutakuwa tumeshakusanyana. Kwa hiyo ndio hilo leo ambalo nilikuwa nimelileta hapa, ndio nilikuwa nimelipanga na kuliandaa. Mwijaku, naomba uongee na wadau wako.
Ah, limeisha hilo. Sio wadau wako, matajiri zako.
Limeisha. Sawa, kesho tutakuwa tuna majibu ya gharama nzima, si ndio eh? Ehe, ili tuwe na uhakika.
Hata leo sema labda tutakuja kuwawasilishia tu sasa watu kwamba
Tutawasilishia kesho, Silo anafuatilia.
Sawa.
Sawa.
Mwijaku, tunakuamini na matajiri.